Bali ninyi mnafahamu kuwa dini yetu, yani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina misingi bwana. Haya mambo ya kulingania watu katika upotevu ni mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyatahadharisha sana. Lakini kwa sababu jamii ilivyo hawatakosekana watu hawa, ndio maana tuwachukua tahadhari kutahadharishana. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia man daa ila dalala, yoyote atakayelingania katika upotevu, kana lahu min alithmi, anakuwa na yeye katika madhambi, mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, yeye anakuwa na madhambi mfano wa madhambi ya wale wanayemfuata yeye, bila wao wanaomfuata yeye kumpunguzia chochote katika madhambi yake. Kwa maana huyu ana madhambi makamili na wale wanaomfuata wana madhambi kamili wenyewe, hakuna kupunguziana. Sasa tahadhari ndugu yangu katika imani, kama uko hapa au sauti hii inakufikia, chukua tahadhari katika suala la kuingiza watu kwenye shubha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakuja kuichumia madhambi bure na utakuja kupata madhambi ya wale uliowapotosha katika njia ya sawa. Bali ndugu zanguni, Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia kuwa dini hii iko wazi. Jambo la halali na jambo la haramu, mambo yako wazi. Kwa hivyo wewe ukijichanganya mwenyewe ukajiingiza huko, umejiingiza tu kwenye mambo ambayo yanajulikana. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir ndiye aliyetuambia innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. الحديث. Mtume alayhi salatu wassalam atuambie hakika halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halali na haramu kuna mambo yenye kukanganya. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui hayo yenye kuchanganya. Yani baina ya halali na haramu, katikati hapa kuna mambo yenye kuchanganya yakawakanganya baadhi ya watu, ndio shubha hiyo. Sasa faman ittaqa shubuhat, basi yoyote yule ambaye atajiweka kando, atajiepusha, atajikinga na yale mambo yenye kuchanganya, yenye kukanganya, faqad istabara lidinihi wa irdhihi, kwa hakika huyu ametakasika na dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhat, na yoyote mwenye kujiingiza katika mambo yenye kukanganya, faqad waqa'a fi haram, basi huyo kwa hakika ameingia katika haram. Karai yar'a hawla alhima, kama vile unavyoona mchungaji mwenye kuchunga mifugo, yule ambaye anachunga pembezoni katika mipaka ya shamba, yushiku ay yarta'a fihi, aogopee haraka haraka isije ile mifugo kwenda kuingia katika shamba la mtu ikala. Mpaka mwisho wa hadithi hivi. Kwa hivyo hadithi hii pia tufahamisha kwamba kuna mambo yanakanganya kwa watu, kwamba watu wasijiamini, wakawa wanataamali na watu namna hii, wanataayash nao, ndio wanawafanya mazao wa karibu watu wa shubha. Hili katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala halitakikani. Ndugu zanguni, baada ya kuyaona haya, kuna umuhimu sasa tupeane zile ilaji ili sisi tubakie katika njia ya sawa, wala tusiingie katika mambo yenye shubha, na wala tusiingizwe na wengine wasiokuwa sisi katika mambo ya shubha. Wanachuoni wanataja kinga ya kwanza kabisa Ni wewe, ni addua, yani wewe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe katika dini yake. Na hili ni jambo alikuwa anaomba Mtume alayhi salatu wassalam. Yani Mtume alayhi salatu wassalam yeye ni anajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kamuongoza katika dini yake, lakini alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika dini yake. Wewe na mimi ni aula kulifanya hilo. Katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye anayesema au aliyesema, Allahumma inni as'aluka athabat fil amr, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi ninakuomba thabat katika jambo hili. Bali sio hivyo tu, katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam ndiye alikuwa akiomba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah subhanahu wa ta'ala uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Yani Mtume alayhi salatu wassalam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika jambo la dini. Wewe na mimi ni aula. Mtu asikae akabweteke akaona kwamba bwana, mimi nimeshika manhaji ya sawa kuliko manhaji zingine, mimi niko sawa zaidi. Naam, uko sawa, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe katika hilo ulilonalo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenye kuzigeuza nyoyo, basi zigeuze nyoyo zetu na uzielekeze katika toa yako Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo yatakikana Muislamu kwanza amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika dini yake, na hii ni kheri. Pamoja ukiwa unachukua asbabu za wewe kukaa mbali, kujiepusha, kujitenga na wale watu wa shubha na shubha zao. Kadhalika katika mambo muhimu kabisa ambayo yatamfanya mtu aondokane na shubha, akae mbali na shubha, ni watu kuisoma dini yao. Na haya yameelezwa haya katika muhadhara uliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala namuomba awalipe ndugu zangu wale kheri, kwa sababu haya yamezungumzwa katika mambo yatakayokusaidia ndugu yangu katika imani. Usibakie hivyo, pambana pambana kwa kadiri ya istitaa, uelekee katika suala la kuisoma dini. Ukishakuwa na ilmu, iko namna ya isma unayo, yani una kitu cha kujikinga nacho katika mambo ya shubha, kwa sababu kama huna ilmu ya dini, tegemea shubha yoyote itakukumba. Na mifano sisi tunayo. Angalieni katika wale ambao kuna baadhi ya shababu vijana walikuwa mstari wa mbele katika dini, katika sunna, lakini kwa sababu hawakusoma dini yao, angalieni ilipokuja fitna ya makhawarij, ilipokuja fitna ya khuruj, wale makhawariji wale vijana wengi walikombwa na fitna hiyo, wakenda na maji. Sababu nini? Ni kwamba wao hawakuwa na kipambanuzi cha kupambanua kwamba hili ni jambo la sawa na hili sio jambo la sawa. Vijana wengi walienda, tena wale wale ambao walikuwa wanajinasibisha na sunna, vijana wengi walikombwa na fitna hiyo, na wengi wakaingia katika ukhawariji kwa sababu hakuna kipambanuzi kwao wao. Sasa katika mambo ambayo ndugu yangu yatakusaidia wewe ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akunusuru, akuthibitishe katika mambo yenye kusaidia ni wewe kuisoma dini yako, jambo muhimu sana. Sasa hili la kusoma dini limezungumzwa kwa marefu. Hili alichagui kijana mdogo, mtu mzima, sijui wa makamo, watu wote watakiwa wasome dini. Hili alichagui. Yaani wewe usikae ukajidanganya kwamba bwana, mimi umri huu, umri umeenda, siwezi sasa kusoma dini. Usijidanganye hivyo.
Kwani masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walisoma wengi wao wakiwa watu wazima. Wewe una utu uzima chochote? Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walisoma wao wakiwa watu wazima. Wako mwamfahamu ninyi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam anapewa utume, Abu Bakar Siddiq ana umri mkubwa, lakini pamoja na hayo aliisoma dini yake na akaielewa dini yake kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mpaka leo ulama wa ahli sunnati wal jamaa, ulama wa ahli sunnati wal jamaa wanazungumza maneno kwa kusema Abu Bakar Siddiq ni alim katika ulama wa kisahaba, na hili hakuna mtu anapinga, ni alim, lakini sema tu hakupata muda wa kufikisha ujumbe, kwa sababu baada ya kuja kufa Mtume alayhi salatu wassalam, yeye Abu Bakar Siddiq alichaguliwa kuwa khalifa, yale mamlaka akawa anapambana nayo, akakosa muda wa kuyafanya haya kufundisha watu. Lakini Abu Bakar Siddiq alikuwa ni alim katika maulama. Kwa wewe usibweteke ukajisingizia ukajitia kisingizio, bwana mimi ni mtu mzima, umri umeenda, sitoweza kusoma. Hapana. Katika mambo ambayo yatamsaidia Muislamu aondokane na shubha, lakini pia asiingie mambo ya shubha, na hata kama yakitokea basi ana namna ya kujitetea, ni jambo la ilmu. Wewe fanya utakavyofanya, lakini lazima utenge muda wako kwa ajili ya kuisoma ilmu ya kisheria, kwa sababu ifahamike hili ni jambo la lazima, sio khiari. Leo watu wengi atamkimbizia mwanaye, atampeleka mwanaye madarasa, mara nyingine akapambana na mkewe, nenda chuo wewe, Lakini yeye mwenyewe ambaye apambana na mwanaye, nenda madarasa, mkewe nenda chuo, yeye mwenyewe hana darasa hata moja. Tuko nao hawa, hata darasa moja hana, yani hana hata moja la kusema bwana mimi kuna darasa fulani ninasoma la dini yangu, hana. Lakini mara nyingine mtoto asipoenda chuo humchapa. Sasa mzee, tugeuze hichi kibao, na wewe huna darasa, tufanyaje? Mwanao hajaenda chuo humchapa, au sio? Sasa wewe mtu mzima huna darasa hata moja, tunafanyaje? Sasa kwa sababu mtu mzima, sitaishia kukunasihi tu, mzee soma. Hauna hoja wewe ya kuacha kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tukumbukeni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema katika hadithi sahih, inna min waraikum ayyama as-sabr, hakika baada yenu nyinyi kuna siku za subira huko. Lilmutamassik fihinna yawmaidhin bima antum alayhi ajru 50 minkum, kwa yule ambaye atashikamana na dini kwa wakati huo kama vile mlivyo ninyi juu yake, basi yeye ana ujira wa watu 50 miongoni mwenu ninyi, akiwaambia masahaba zake. Qalu ya nabii Allah, masahaba wakasema, ewe nabii wa Allah, au minhum au 50, hao ujira watu 50 miongoni mwetu au miongoni mwao. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, bal minkum, bali miongoni mwenu ninyi. Yani yule ambaye katika masiku haya atapambana akashikamana dini yake anapata ujira wa watu 50 katika sahaba, kwa maelezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi ameisahihisha al-Allama al-Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala.
Sasa haya ndiyo yatakiwa watu yapupie. Yaani mtu alale wakati anawaza, mimi nitafanyaje niisome dini yangu, nishikamane na dini yangu, kwa sababu kwa zama tulizonazo hizi, ndugu zanguni, mwenye kushikamana na dini ana ajiri kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zama zimefisidika, zama zimeharibika, kama yalivyotangulia maneno ya ndugu zangu waliotangulia. Yaani saa hizi kila upande ukishika, kila nyanja ukienda, utagundua uharibifu katika upande huu. Sasa kama huna ule mwangaza wa kuongoza katika njia, wewe watarajia utaishije katika ulimwengu huu wa leo? Kwa sababu hata yale mambo ya haramu unayojua kwamba hili ni haramu, jamaa wamelitungia jina hilo jambo, jina zuri kabisa, wakaliita kwa jina zuri kwa ajili ya kutaka kulihalalisha. Yaani jambo la haramu kabisa, lakini wataleta jina hili, jina hili, ili mradi tu isionekane ni haramu. Sasa kama una mwangaza, hujaisoma dini yako, utakuja kuyaingia haya. Lakini ukiwa umeisoma dini yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia wepesi, akakuongoza njia kupitia ilmu ulionayo. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuna maneno ya kuzungumza, lakini kwa sababu hizi ni nasaha, lakini pia wako ndugu zetu al-ikhwa al-afadil asatidha wako hapa, nisingependa haya maneno niyamalizie mimi tu. Mimi ningependa kwa dakika hizi chache zilizobakia hizi nimkaribishe hapa Ustadh Ali Abbas, yupo hapa, tunatambua uwepo wake sisi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mimi naomba nisimame hapa nimkaribishe ustadhi aje awasalimie Waislamu.